Hello, hi. Hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Beers, ZY Loveness Words. By the way, niko na story ambayo imetrend sana kwenye social media mbalimbali, and we all know kwamba issue ya Russia na Ukraine imetake place sana na imekuwa ni trending habari kuliko habari zozote ambazo zinasikika duniani, kwamba tuna ndugu zetu Ukraine, tuna ndugu zetu Russia, ambapo ile vita ile inatuzingua kinoma noma, yani inatuchanganya akili, so we all have to play, I mean to pray so hard about Ukraine na Russia. And so far niko na story kuhusiana na mtoto wa Monalisa. Wengi walikuwa hawajui kwamba Sonia yupo nchini Ukraine kwa ajili ya masomo yake. So tumekuja kugundua ni baada ya Monalisa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akashare na sisi post ya picha ambayo inaonyesha nchi ya Ukraine, nadhani iko kwenye giza fulani hivi, afu akaandika, "Tumbo linanicheza kama mzazi. Ukraine hakuna ndege, nampataje mwanangu? Mungu awasimamie watoto wetu." And baada ya hapo pia siku ya jana aliposti pia, alishare na sisi video ya Sonia, mtoto wake akiwa anapiga kinanda, na lakini pia akaandika, "Mungu wetu atafanya njia pasipo na njia and we will be smiling again, my baby girl Sonia Monalisa. I love you so much and praying for you muda wote. I know you are smart and very strong. Hang in there and everything will be okay in Jesus name." That's all. Kwa hiyo aliposti hivyo Monalisa, ndo watu wakaanza kushtuka, okay, kwa hiyo kumbe Sonia yuko Ukraine. Unajua Sonia na Monalisa na mama yake ni watu ambao kidogo mambo yao hayapo public sana, wanajiweka public but not at all, kiasi ambacho tunakuwa hatujui Sonia yuko nchi gani. So far umeshajua kwamba sasa hivi Sonia yuko Ukraine na hakuna ndege ambayo inaweza ikatoka kule kuja Tanzania kuwarejesha, so we have to pray so hard. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sonia Monalisa mwenyewe alishare na sisi recap yake ndefu kabisa kuhusiana na safari yake ya mwanzo kabisa kutoka alipotoka Dar es Salaam nchini Tanzania na kwenda Ukraine. Nadhani ni kutokana na zile emotional, labda na uoga. Kwa hiyo ameshare na sisi ile recap yake yote, na kama unavyoiona hapo juu ni full recap kutoka mwanzo alivyochukua passport, alivyokwenda uwanja wa ndege, kupanda ndege and something like that, na mpaka sehemu ambapo alipo sasa hivi. So far sio sehemu nzuri sana kwa watu kuwepo, kwa sababu as we all know kwamba vita sio kitu kizuri kwa nchi zote, sio tu Ukraine, sio tu Russia, lakini sio kitu kizuri kwa watu wote. Na kama tunavyosikia kwamba sasa hivi kule kuna ubaguzi mkubwa sana wa rangi, inamaanisha kwa wale ambao wanaokolewa au wanatolewa kwenye mipaka ya Ukraine kwenda kwenye nchi nyingine, sana sana ni rangi nyingine, yani ni rangi hizi za wenzetu. Kwa hiyo sisi ni kama vile wanabaguliwa hivi, kiasi ambacho rapper Thug ameingilia kati pia na kusema hii sio sawa. Kwa hiyo atafanya juu chini kuwasaidia wale black ambao wako kule ili kutoka kwenye nchi ya Ukraine. Lakini pia so far tumesikia pia rais wa Marekani ametangaza kwamba kwa wale wote ambao wako Ukraine ambao ni wa Marekani wanatakiwa kutoka haraka sana. Hiyo yote ni kuhusiana na vita ya Ukraine na Russia. Lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa nimekuletea ni hicho hapo, hiyo recap iangalie ya Sonia Monalisa kutoka mwanzo alivyoanza safari yake kutoka Tanzania, is so emotional, mpaka alipofika na mpaka alipo sasa hivi. Kiukweli she's so sad. Mimi naitwa Loveness Beers, Y Loveness Words, na hii ni Abby1 Media. Bye bye.